Hakuna kulazimishwa, hakuna kusukumwa. Bwana asifiwe. Hakuna kubembelezwa. Kuna huo wimbo huo. Tunaujua? Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Praise the Lord. Bila kusukumwa wala kubembelezwa. Praise the Lord. No shame, no glory. So you must be bold and courageous to stand here and say Jesus is Lord. Hallelujah. When you are given an opportunity to pray, come and pray. Come and lead. Come and, hallelujah, serve God. Hallelujah. Don't be ashamed. Hallelujah. The Bible says if you are ashamed, Jesus will be ashamed of you. Atakupiga revenge. Bwana asifiwe. Yaani ukimwonea Yesu haya hapa, Bwana asifiwe, na yeye atakuonea haya. Unaanza kumwambia Yesu ni mimi, hata wewe hata hakujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tell your neighbor one more time, no shame, no glory. Amen. Number 7, no engagement, no inheritance. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, no engagement. Repeat after me. No engagement, no inheritance. Inheritance. That comes from Proverbs 3:35. Mtaniambia muda unakwenda. Hii saa iko sawa? Hallelujah. No engagement, no inheritance. Proverbs 3:35. I'm about to finish. Somebody read for me.
Mithali 3:35. Wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Repeat in the loud voice.
Wenye hekima wataurithi utukufu.
Yaani wenye hekima wataurithi
Wataurithi utukufu.
Alafu
bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha.
Bwana asifiwe. Je, mwambie jirani yako, jirani, wataka fedheha ama wataka utukufu? Bwana asifiwe. Wataka fedheha ama wataka utukufu? Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema waziwazi, wenye hekima watafanya nini? Watarithi nini? Jamani, engagement, engage with me. Oh, praise the Lord. I'm preaching with you. I don't want to preach alone today. Hallelujah. Wenye hekima bali hao wengine, wacha niseme bali wapumbavu. Kwa sababu kwa Bible kuna wana wenye hekima na wana wapumbavu. Bwana asifiwe. Watarithi nini? Fedheha. Bwana asifiwe. So choose wisely. Choose wisely. Hallelujah. Tell your neighbor, engage wisely. Amen. Hallelujah. The wise will inherit honor, but the fools will inherit disgrace. Wisdom is the ability to act accordingly to God's knowledge. Hallelujah. Tell your neighbor, wisdom is the ability to act according to godly knowledge. Amen. And foolishness, I have to explain pia foolishness. Hallelujah. Foolishness is closed-mindedness. Hallelujah. Stubbornness, arrogance, ridiculing God's perspective. Hallelujah. Is your mind closed? Umeshajiwekea ukuta hata ukiambiwa nini usha block. Bwana asifiwe. Your mind should not be closed. You should be open-minded. Hallelujah. You can't receive God things if your mind is closed. Hallelujah. You must open your mind to receive the word of God. Hallelujah. So tell your neighbor, don't be. I'm preaching with you. Tell your neighbor, don't be.
Closed mind. Hallelujah. Number 2, tell your neighbor, neighbor, don't be stubborn. Number 3, tell your neighbor, neighbor, don't be arrogant. Hallelujah. Number 4, tell your neighbor, neighbor, don't be ridiculing God's perspective. Ridiculing God's perspective. Hallelujah. That is the category of fools. Don't be in the category of fools, because you shall inherit disgrace. Hallelujah. But if you're in the category of the wise, hallelujah, you shall inherit honor. God will honor you. We shall celebrate your wedding. We shall celebrate, hallelujah, your victory. Your job, kuinuliwa kazini. Bwana asifiwe. Because you are wise. You can't be wise and God disgraces you. No way. Hallelujah. Only fools that God will disgrace. Choose to be wise. Tell your neighbor, choose to be wise. Hallelujah. And I'm almost summarizing. Yeah. Tell your neighbor, change your dress. Tell your neighbor, change your dress. Change your address. Hallelujah. Hallelujah. And that will read 1 Samuel 16:7. Naona nakula time kweli. Praise the Lord. You will tell me if I'm going too much. Amen. 1 Samuel 16:7. Mami, help me there. 1 Samuel 16:7. Tell your neighbor, neighbor, change your address.
Neighbor, Change your address.
Change your address.
Change your address.
If you change your address, you change your address. Hallelujah. Mami, read.
Samueli wa kwanza 16
Saba.
7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Hallelujah.
Amen.
God looks at the heart. Hallelujah. When you serve God, what's your purpose? Hallelujah. When you serve God, you serve God. Hallelujah. Under the anointing of the servant of God here. Bwana asifiwe. You serve God under the anointing of the man of God here. Hallelujah. Your heart must be right. Your mind must be right. Hallelujah. Your thinking must be right. Hallelujah. Your purpose why you are serving must be the right purpose, the right mindset. Hallelujah. Don't serve God with another mind. Hallelujah. It is God that will lift you. Hallelujah. You might have served so long. Hallelujah. You might have attended this church more than 20 years. Bwana asifiwe. Na hujawahi pewa hata kuombea sadaka. Praise the Lord. Na hujawahi pewa hata kuongeza anything. Praise the Lord. Hallelujah. It is God that will locate you. Bwana asifiwe. It is God that lifts you. Do not, usitake. Bwana asifiwe. Hata usitake. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe atakupoint. Bwana asifiwe. God himself will point you out. God himself will lift you out. Hallelujah. Wewe kuwa tu na bidii ya kujitahidi. Hata Biblia inasema tujitahidi kujionyesha watendakazi wema. Hallelujah. Kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kujitahidi. Usichoke. Bwana asifiwe. Endelea kufanya unachokifanya. Endelea kuja kanisani. Bwana asifiwe. Endelea kutoa na kujitoa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mwisho nitasema tu, ambia jirani yako, jirani, vaa vazi la heshima. Bwana asifiwe. Hilo vazi nalongelea si la mwilini. Bwana asifiwe.
Naongelea utakatifu. Bwana asifiwe. Utu wema, fadhili, unyenyekevu. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, vaa vazi la heshima. Amhubiri na mimi tena, mmeniacha. Bwana asifiwe. Nilisema leo tunahubiri na wewe. Tell your neighbor, neighbor, vaa vazi la heshima. Vazi lenyewe ambao tumesoma hapo nyuma, Mungu haangalii nje, anaangalia nini? Bwana asifiwe. Ndio maana nasema vaa vazi la heshima. Vazi lenyewe ni utakatifu. Ambia mwenzako utakatifu. Utakatifu ni kuishi maisha yasiyo na dhambi. Haleluya. Haya, mwambie mwenzako utu wema. Wewe ni mtu mwema ama wewe ni yule mtu mwenye ukitokezea hivyo watu wanakukimbia? Bwana asifiwe. Ama wananyamaza ama wanaogopa. Bwana asifiwe. Haleluya. Fadhili, Bwana asifiwe. Unyenyekevu, wewe ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiongelea hilo vazi, hilo ndio vazi lenyewe tunaongelelea. Amen. Ushasikia ile wimbo wa Christina Shusho? Unaweza tazama nje, kumbe ndani ni hatari. Nipe macho nione. Haleluya. Unaweza tazama kwa nje ukafikiri ni mtu mbaya, kumbe ni mtu mzuri sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So tell your neighbor, tell your neighbor, neighbor, don't be distracted. Mmechoka? Bwana asifiwe. Unajua kwa nini tunahubiri? Biblia inasema kwa Timotheo wa pili 4:14 mstari wa pili, 2 Timothy 4:2. The Bible says, lihubirini neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini tunahubiri? Bwana asifiwe. Kwa sababu Isaya 40 mstari wa 8 Biblia inasema majani yakauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya. Unajua kwa nini tunahubiri? Kwa sababu neno linasema kwa Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini tena tunahubiri? Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema hiyo hiyo Colossians 1, First Corinthians 1:23, the Bible says, nita quote two from the center stanza ya mwanzo inasema sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu